Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono utainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Nikisema haleluya mnasema amen, si ndio? Haleluya! Haleluya! Najua watu wengi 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 kati yenu kila mtu ana struggle kwa namna yake, si ndio? Watu wengi tumetoka kwenye maisha yale ya shilingi 500, 200 unaachiwa kama hela ya vitunguu nini. Lakini Mungu ni mwema, si unajua? Mungu ni mwema, anatukumbuka na anatupenda. Wangapi wanaamini iko siku yako wewe pia utafanikiwa, utatoboa? Studio nipe. Sasa tutaenda kushoto kulia kama hivi, si ndio? Twende studio.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, hata ningesha kuacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, nimezoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku inajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, na mimi ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu, na mimi nibarikiwe, nibarikiwe, na mimi nibarikiwe, na mimi nibarikiwe, nibarikiwe, na mimi nibarikiwe,
Kwa sababu ya mengi, kwa sababu ya yale ambayo ametuvusha, kwa sababu ya vile ambavyo ametupa uhai, na tunaamini ya kwamba ataendelea kututetea katika shughuli zetu za kila siku, kwa sababu tunaendelea kumtumainia. Haleluya.
Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu hayo. Ingawa sipati na ni kwa muda mrefu, siachi kuomba Mungu si kiziwi. Binadamu wema ukiwa nacho, kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku inajipa moyo.
Siku yangu tu nami
Ipo siku yangu tu, ipo siku yangu tu. Kuweka mkono mmoja hivi.
Yeah. Kwanza nimenyoa
Usiku mwema.
Napenda sana mitindo ya nywele, huko sisemi, viwanja vipya vinakaribisha, kwenye kurasa za Insta na kesha, nikitafuta tena mabaya, nikisikia napata nataka, kanitafuta tena kanipa, wala silipi madeni, nikikopa na deni, wala sio na kisogo, fungu la kumi, kwangu hiyo ni story, nasubiri Jumapili, hata unajua sina imani, japo ninaitikia amina, ninasubiria au ukitenda kwanza ndio nikubali. Maana kama Yesu najua, mahitaji ya vitabu najua, na yalipo makanisa najua, ila kuhudhuria nashinda. Kwa ibada nasinzia, sijui mududu kaingia, ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Kwa ibada nasinzia, sijui mududu kaingia, ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Niko na ubaya, niko na ubaya, niko na ubaya, Bwana nibadilishe. Niko na ubaya, niko na ubaya, niko na ubaya, Bwana nibadilishe. Vinanichoma, hasa ile parapanda ikipigwa wakizika na pia maneno yananichoma, binadamu ni maua, ikipita wiki moja masikini na sahau kabisa. Kwa ibada nasinzia, sijui mududu kaingia, ila nikiona pia nasikia kuchanga. Kwa ibada nasinzia, sijui mududu kaingia, ila nikiona pia nasikia kuchangamka. Niko na ubaya, Bwana nibadilishe. Niko na ubaya, niko na ubaya, Bwana nibadilishe. Maisha na moyo utakase, ninapoanguka nishike nisimame,